My name is Amy Ngendo Mwangi. I am honored to present eulogy in memory of Cecilia Wanjiku Wanjiru, a heroine of courage and selfless love. Early life and family. Cecilia Wanjiku Wanjiru was born on 4th November 2008 in Jerusalem Village, Gilgil Sub-County, Nakuru County. She was the beloved daughter of Elizabeth Wanjiru Wanjiku and sister to Mary Wambui Wanjiru. She was a niece to Samuel Wagishu, granddaughter to Cecilia Wanjiku Wagishu, Damaris Wambui, Paul Mangi, Patrick Nyuto, and Sami Moraya, and great-granddaughter to Mary Ngendo, the late Peter Waimiri, and the late David Gitwiki. Cecilia was the light of her family, cherished by all who knew her. Education journey and achievements. Cecilia began her academic journey at Gilgil Highway Primary School. She sat for her KCPE in 2022 and passed very well, a proud moment for her family. She then joined Karima Girls High School and later transferred to Utumishi Girls Academy in Term 2. Even in that short time, Cecilia was performing exemplary well. Her future was full of promise and she worked hard to achieve her dreams. Church life. Cecilia grew up and was baptized in Deliverance Church, Jerusalem. She was raised in a Christian home where she was taught integrity, obedience, humility, and compassion for all. Her faith guided her daily life, and she carried those values with her to school and among her peers. A heroine of courage. Though young in years, Cecilia carried an old soul. She was kind, diligent, and always thought of others before herself. Her teachers and classmates at Utumishi Girls Academy remember her as respectful, bright, and exemplary in her conduct. She had a gentle spirit but a heart of a lion. Transition. Cecilia Wanjiku Wanjiru was tragically taken from us during a fire tragedy that happened at Utumishi Girls Academy, Gilgil. In the midst of fear and chaos, Cecilia did not run for herself. She chose to help others. She gave her life so that her classmates could live. Her selfless act will forever stand as a testament to her bravery. Her heart was bigger than the flames. Closing tribute. While we struggle to understand and accept this loss, we find solace in the love and memories Cecilia Wanjiku Wanjiru left behind. She will forever be remembered for her kindness, courage, and the indelible mark she left on our hearts. Let us honor Cecilia's memory by cherishing the moments we shared and striving to live with the same compassion and selflessness that she exemplified. May she rest in the Lord. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend. John 15, verse 13. Forever in our hearts, your courage will never be forgotten. Thank you.
Thank you, thank you. Tumpigie makofi mazuri tafadhali. I'm winding up na niko na tributes hapa.
Habari zenu. So kama classmate wake wa primary, nimekuja hapa kuleta tribute. Naanza. The memories we have created together in class during the study, we will never forget all that things we did together. The laugh and the smile at the same time, we will always remember the memories we created together. For a lifelong friend from childhood adventures to grown-up conversation, you are always there. Your friendship was one of the constant in our lives, steady, honest, and full of joy. We will miss your humor, your loyalty, and comfort of knowing I could always count you and remember you, Chichi. May you rest in peace.
God is good and all the time. Before nipeane tribute, tupigie MC makofi. Ingaje tumekuwa na ibada mrefu, amejaribu to be in communication. Mimi ndio uncle wa Cecilia. Mimi ndio ndugu ya mamake, ndugu ya mama ya Cecilia. Kwa hivyo mimi ni biological uncle. Lakini kwa uhalisi, in English they say technically, Technically, Cecilia was like my firstborn daughter. Okay? Although niko na Cecilia mtoto, anaitwa kama Cecilia, but Cecilia mwenye amelala hapa was like my first daughter. Nashukuru naona timu ya Nairobi imekuja hapa, wamekuwa wakimuona Cecilia kwa miaka kadhaa. Sawa sawa. Tangia Cecilia afike class 7, na mnajua maisha yetu ya pale Kambi Somali na vile yalivyo, na Cecilia alikuwa mtoto wa single mom. So niliingia kwa viatu za baba. Unanielewa? Hasa kwa masomo, ambacho ndio kitu muhimu ambacho unafaa kupatia mtoto wako. The best gift you can ever give to your baby, to your daughter, to your son, to your relative is education. Unaelewana? Ni masomo au mengine ni sawa, masomo na kumjua Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Kabla nisahau, wacha nirudishie kuna anko yangu yuko hapa, Paul Mwangi. Paul, hivi unaweza inua mkono. Nilikuwa na uwezo wa kusaidia Cecilia kwa sababu unaona Paul Mwangi alinishika mkono. Kwangu mimi najua Paul ni babangu kwa sababu pia mimi nililelewa bila baba. Nilikwambia baba ni mtu ambaye anakusomesha, anakujuza Mungu na anakuwa na wewe kwa miaka yote. Paul Mwangi aliingia kwa maisha yangu, ni ndugu ya mamangu, alinishika mkono nikasoma hadi mambo mahali niliweza kufika, na kwa mambo hayo maybe alimtumia Mwenyezi Mungu alimtumia nikaweza kusaidia nani? Kwa hivyo anko alisaidia Cecilia kunipitia nani? Mnanielewa? Twende polepole. Haya, kabla nisonge, nachukua fursa kumshukuru mbunge wa Gilgil anaitwa Honorable Martha Wangari. Martha, kwa historia kidogo tu, najua tumechelewa lakini lazima niongee haya nitoke. Nitakuwa naongea mambo kama hapa kila mtu anao. Martha Wangari alichukua Cecilia pasipokuwa na kutangazia watu. Cecilia alipita wakati huo mimi nilikuwa chini pia, tulikuwa chini nyumbani, akaamua akasema anataka kale kasichana kaliongoza Kambi Somali. Na Cecilia hakuongoza Kambi Somali peke yake. I think she was top at Gilgil sub county. Alikuwa aliongoza KCPE wakati huo. Sawa? Alimchukua na alimlipia tuition fee, ile pesa ukimtumia ile unaona ile school fees structure, ile pesa ya kwanza unagongaga nayo ile kubwa pale juu kabla uangalia mengine hiyo. Madamu alimshikilia hadi tamu hii. Cecilia hakukuwa na balance shule ya tuition. Tupigie Martha Wangari makofi na Mungu ambariki sana. Sasa tutasahau hiyo, ndasema mbele ya wa. Na kitu kingine, Cecilia akiwa uhai tulikuwa tunaongea sana akinitembelea Nairobi. Alikuwa akiniambia kitu anapendea Martha Wangari. Of course kuna wengine hatupendi wanasiasa, si ndio? Martha Wangari wakati alikuwa akitembelea utumishi mara nyingi, Cecilia alikuwa akizawadiwa kwa performance. Pengine form 1, form 2, form 3. Martha Wangari yuko wapi? Na pengine wakubwa wa serikali. Martha Wangari hakuwahi simama akasema ana sponsor Cecilia mbele ya watu. Imagine. Na imagine hakuwahi tangaza ati ile mimi sasa Martha Wangari na mimi nilisema kwa vile hakusema wakati huo, mimi nasema mbele ya watu wapi? Mwenyezi Mungu ambariki sana. Alishikilia mtoto wa Singoma na Cecilia alikuwa mwelevu sana. Hata last term alikuwa number 1. Sciences zote anafanya 3 sciences all A's. Mimi sikufanya hata hizo science tatu, lakini tunashukuru Mungu kwa hayo, sawa? Pia nitashukuru kila mmoja ambaye amekuja kutuomba kulia pamoja nasi kuanzia nyumbani, wale wanasiasa wote, wale ambao wanakuwa aspirants, wale wako kwa kiti, wale waling'atuliwa, mtu yote alitutembelea, Mungu ambariki. Naona watu wa Nairobi walikuja, Mungu awabariki sana. Kuna wale tulikuwa tunafanya nao kazi, nimeona kwa umbali kidogo. Mungu awabariki. Nina jirani pia Kevin, Mungu pia akubariki sana. Na nyinyi ambao wote mlikuja, Mwenyezi Mungu awabariki. Bila kusahau Mike Sonko. Mike Sonko alitufikiria sana. Kumekuwa na maombolezi matatu Kambi Somali, alianza kuwasaidia wale akamaliza na sisi. Mungu pia ambariki, si ndio? Hakutuomba kura, hatukumjua, yeye alilia pamoja nasi alisikia mambo ya nani? Ya Cecilia. Sawa sawa. Kwa hayo machache, let me just read my tribute to my niece, my daughter, Cecilia Wanjiku. Okay? This is my tribute to nimesahau. Hey, maybe Utumishi Fraternity, Utumishi Girls Academy. You guys, if you're here, please send my gratitude to one Mr. Ogata. Mr. Ogata amekuwa mwalimu Wanaita class teacher kwa Kiswahili ni nani? Mwalimu wa darasa la Cecilia tangu akiwa form 1. Mr. Ogata tumezungumza naye kwa miaka 4 bila kuonana. Alishtuka sana kujua mimi ni uncle ya nani? Alijua mimi ni baba ya Cecilia. Kwa sababu hata kwa group ya wazazi nilikuweko. Lakini mimi ni uncle, lakini mimi ni mzazi. Martha Wangari akitushikilia upande huu, kuna haya mengine ya shule, development, tuition, tutorial, shopping, si ndio? Mkate, Utumishi Girls wanawapa mkate, lazima mlipe, shopping. Sikutaka Cecilia akose, na hakukosa. Mungu alinijalia na pia Mungu alitujalia akasoma. Sawa sawa. So mfikishie hiyo Mr. Ogata hata kama hayuko hapa. Wacha nisome tribute yangu. Na maybe kabla nisome tribute please, Pastor Speed. Umeona Pastor Speed ameenda? Ametoka. Ningesema jambo ni sawa. Wacha nisome my tribute. To my niece, my daughter Cecilia Wanjiku Wanjiru. Cecilia, you may have been a nice niece on paper, but in my heart, you are always my daughter. From the day you were born, that was 4th November 2008, you brought light into our home, Jerusalem village. You grew up a kind, respective, and full of quiet strength. Your teachers at Utumishi Girls Academy saw it. Teachers at Gilgil Primary, Highway Primary saw it. I saw it every single day. You had a heart of a lion, a gentle spirit. When the fire came at Utumishi Girls, you didn't think of yourself, you thought of others first. Cecilia, selfless and brave and loving to the end. I'm proud of a girl you became. Proud of how you passed your KCPE so well, how hard you worked at Karema Girls and Utumishi. And you have lived your faith after being baptized at Deliverance Church, Jerusalem. You are raised by your mother, Elizabeth. Loved your grandmother, Cecilia Wagichu, Damaris, Paul Mwangi, Sami Moraya, and all that left us in that family. I miss your smile, your laughter. Hello, and how are you in the morning? Your courage will never be forgotten. Your memory will live in forever. Rest well, my daughter. I love you, Cecilia, until we meet again. And maybe before I sit down, kwa wale ambao wanaishi Jerusalem, kwa mara mingi hamngeona Cecilia nyumbani, hakuwa anafichwa na mtu. Cecilia alikuwa akifunga shule, nampa siku ngapi? 48 hours. Akuwa wapi? Nairobi. Alafu nampa ruhusa akuje nyumbani after before 48 hours arudi shule, kwa sababu ya mafunzo ya ziada na awe karibu na mimi. Si kila mtu anapenda kukaa na dota wake. Na Mungu awabariki na msomeshe watoto wenu na mwakumbuke. Amen.